QURANI yachomwa moto na kutupwa nje ya msikiti nchini Ujerumani. Huku Waislamu katika kona zote za dunia wakiendelea kulaani na kupinga tukio la hivi karibuni la kuchomwa moto nakala ya QURANI tukufu nchini Sweden, kitabu hicho kitukufu cha Waislamu kimechomwa moto na kutupwa nje ya msikiti mmoja nchini Ujerumani. Chama cha Waislamu wa Kituruki na masuala ya kidini nchini Ujerumani, DTB, kimesema tukio hilo ovu la kuchukiza lilifanyika nje ya msikiti wa Mimar Sinan katika mji wa Maulbronn, kusini magharibi mwa nchi hiyo ya Ulaya. Osman Adbel, mkurugenzi wa kamati ya msikiti wa Mimar Sinan, amesema kuwa watu wenye misimamo ya chuki na kufurutu ada wakiwa ndani ya gari lililokuwa kwenye mwendo walichoma moto nakala ya QURANI tukufu na kuirusha nje ya msikiti huo katika jimbo la Baden-Württemberg. Taarifa iliyotolewa Jumatatu na Adbel imeeleza kuwa tukio hilo la kuvunjiwa heshima kitabu kitakatifu cha Waislamu kilifanyika asubuhi ya Julai 8 mwendo majira ya saa 10 dakika 45 kabla ya swala ya alfajiri. Haya yanajiri wakati huu ambapo vitendo vya hujuma na chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu vinaripotiwa kukithiri mno, si tu nchini Ujerumani na Sweden bali katika aghalabu ya nchi za Magharibi. Hii ni katika hali ambayo Ujerumani yenye jamii ya watu milioni 84 ndilo taifa la pili lenye idadi kubwa zaidi ya Waislamu Ulaya Magharibi baada ya Ufaransa. Tume Huru ya Ujerumani ilisema katika ripoti iliyotolewa karibuni kwamba mateso yanayowapata Waislamu kutokana na kuongezeka ubaguzi katika jamii ya Ujerumani yanahalalisha kuchukua hatua madhubuti za kupambana na chuki na ubaguzi unaofanywa dhidi yao. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser amesema baada ya kupokea ripoti hiyo kwamba wengi kati ya Waislamu milioni 5.5 nchini Ujerumani wanasumbuliwa na kutengwa na kubaguliwa katika maisha yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na chuki na kufanyiwa ukatili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka pia katika taifa la Sweden, mamia ya Waislamu waliweza kuandamana katika mji mkuu wa Stockholm kulaani kuvunjiwa heshima QURANI tukufu katika nchi hiyo ya Ulaya. Hayo yanajiri wakati ambapo mwezi uliopita mtu mmoja alichoma nakala ya QURANI tukufu chini ya ulinzi wa polisi mbele ya msikiti wa Stockholm, na alichagua kufanya kitendo hicho kiovu katika siku kuu ya Eid al-Adha, mojawapo ya sherehe muhimu za Kiislamu zinazoadhimishwa na Waislamu duniani kote. Kitendo chake kilizua hasira na kulaaniwa na nchi nyingi za Kiislamu zikiwemo Iran, Uturuki, Saudi Arabia, Iraq, Pakistan na Morocco. Mnamo Januari, uchomaji mwingine wa QURANI tukufu ulifanywa na mwanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia nje ya ubalozi wa Uturuki nchini Uswidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.